Mwaka 1880 Tanzania ilibahatika kupata pumzi ya muziki, pumzi ambayo ilizaliwa kutoka kwenye ubavu wa mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni miraba minne kutoka Tabora, mwanaume ambaye alitekwa na penzi tamu la binti mmoja kwa wakati huo kutoka Tanga, mwanamke ambaye alikubali kumtunza binti mmoja mrembo kwenye tumbo lake kwa muda wa miezi 9, miezi ambayo ilitumika kuumba muziki ndani ya tumbo la mama huyu kutoka Tanga. Mwaka 1880 ndio ukawa mwaka ambao uliruhusu muziki utoke kwenye tumbo la mama huyu kutoka Tanga na kuja duniani. Zanzibar ndio mji uliompokea binti huyu, binti ambaye alikuwa ameumbwa kwa udongo unaoitwa muziki. Kila kiungo cha mwili wake kilikuwa kimebandikwa na udongo unaoitwa muziki. Ikafikia wakati kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kinapiga ala za muziki. Mikono yake ikishika muziki, miguu yake ilitembea na muziki, akili yake ilifikiria muziki na mdomo wake ulizungumza muziki tu. Hata wakati ambao alikuwa anaongea na mpenzi wake aliongea kwa kutumia muziki. Muziki ulikuwa ndio maisha yake. Muziki ndio ulikuwa vazi lake, vazi ambalo kila mtu alitamani sana kuwa nalo karibu, kitu ambacho kikawa mwanzo wa Sultani wa Zanzibar kumkaribisha kwenye jumba lake kwa ajili ya kuwa naye karibu, kwa ajili ya kuwa karibu na vazi hili la muziki. Sauti yake ilikuwa na nguvu sana. Sauti yake ilikuwa na uwezo wa kuleta uimara na udhaifu. Hata palipokuwa na huzuni, sauti yake ilitumika kuleta furaha. Yeye mwenyewe aliwahi kusema alikuwa na mapafu ya simba. Ni mwanamke lakini mapafu yake aliyaona kama ya simba, mapafu ambayo yalimwezesha kutoa sauti ambayo ina uwezo wa kusafiri kilomita 1000 kwa saa. Sauti yake ilisafiri kila dunia, akawa anaitwa kila pembe za dunia. Sauti yake ilimfanya awe mwanamuziki wa kwanza wa kike kutoka Afrika Mashariki kurekodi album. Sauti yake ilisafiri mpaka kwenye recording label kubwa kama Columbia na His Masters Records, ambapo alipata nafasi ya kurekodi nyimbo zake. Leo hii tunawatazama wanamuziki wakubwa wakisafiri duniani kwa ajili ya kuwasilisha muziki wetu, lakini mwanzo ulianzia hapa. Ulianzia kwa Siti bin Saad, mwanamuziki ambaye maisha yake kwa asilimia kubwa yalitawaliwa kwenye majahazi kwa ajili ya kuzunguka duniani kwa ajili ya muziki wetu. Najua Bongo Flava inamtambua sana AY kama mmoja ya wanamuziki wa kwanza kwanza kuvuka mipaka. Leo hii inamtazama kwa ukubwa Diamond Platnumz. Lakini muziki wetu unamtambua huyu mama wa muziki hapa Tanzania, mama ambaye alidumu kwenye muziki kwa muda wa miaka 27 kutoka mwaka 1923 hadi mwaka 1950, tena akiwa kwenye kiwango kikubwa. Mama ambaye alizaa mtoto anayeitwa Bi Kidude, mtoto ambaye alikuwa mwanafunzi bora wa Siti bin Saad, mwanafunzi ambaye alikuja kuwa bora zaidi, ubora ambao ulileta matamanio ya kusikia wimbo wa pamoja wa hawa wawili, wimbo ambao haukutokea, na kwa bahati mbaya Mungu aliwachukua bila kuwa na wimbo wa pamoja. Miaka imepita, miaka ambayo inatupa nafasi ya kufanya kumbukumbu mbalimbali. Kumbukumbu ambazo mara nyingi tunazozikumbuka huwa ni kama alama ambazo ziliwahi kuwekwa na watu mashuhuri duniani. Dunia ilibahatika kuwa na nchi ya Tanzania, nchi ambayo ilikuwa na wasanii wakubwa wawili wa kike katika miaka 2000. Wasanii ambao walitoka kwa baba mmoja, baba ambaye alisimama kama recording label yao. Smooth Vibes ndio lebo ambayo ilikuwa kama baba yao. Mtoto wa kwanza kuzaliwa na lebo hiyo alikuwa ni Lady Jaydee, mwanamama ambaye alitunukiwa ukomando wa muziki. Katikati ya msitu wa mfumo dume alijipenyeza na kuonekana mbele. Alikuwa imara haswa, alifanya kila alichojisikia na sisi tulitii. Hata alipotaka kutuliza tulilia. Waswahili tunamuita binti machozi. Machozi yake yalikomaa akawa komando. Ndani ya mwaka mmoja mtoto mwingine kutoka Smooth Vibes alizaliwa. Huyu alikuwa ni Rehema Chalamila, jina ambalo liliwekezwa kwenye akili zetu lilikuwa jina la Ray C. Wakawa wanawake wawili ambao walitawala kwenye masikio yetu. Wakati JD alipotumia muda wake kututoa machozi, Ray C alitumia muda wake kutufurahisha na kiuno kisichokuwa na mfupa. Kiuno ambacho Mungu aliweka steki ya nyama tu. Kilikuwa kiuno laini haswa, kiuno kilichokuwa burudani kubwa sana kwetu. Taratibu kukawa na falme mbili kubwa na zenye nguvu, falme ambazo zilikuwa zinaongozwa na wanawake hawa wawili. Falme ya machozi ilikuwa chini ya himaya ya binti machozi Komando, Malkia Lady Jaydee. Falme ya kiuno bila mfupa ilikuwa inaongozwa na Ray C. Hawa ndio walikuwa Diamond na Alikiba wakati huo. Sawa, kulikuwepo na Stara Thomas, Unique Sisters, Datas, ZB, Sister P, Fina Mango, Kaylin, Rapi na warembo kibao kwenye gemu, lakini hawa wawili walisimama imara sana, tena mbele ya mfumo dume.
Ukubwa wao haukuwa na tofauti na ukubwa wa wasanii wa kiume kwa wakati huo. Bahati ya Bongo Flava ilipambwa na hawa. Tukawaheshimu, tuliwafurahia sana, lakini walitunyima kitu kimoja kikubwa sana: wimbo wa pamoja. Wimbo ambao binafsi na utamani sana. Wimbo ambao utafuta maumivu ya mimi kushindwa kusikia wimbo wa pamoja wa Siti bin Saad na Bi Kidude. Makala hii imeandikwa na Martin Kiyumbi. Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.